Haujawahi kuinuka. Uko kwenye ndoa unatamani mume wako akirudi akuite baby, akuite honey, akuite sweetheart, akuletee zawadi, akuchumchumu, akufanye hivi, lakini kwenye simu yako una michepuko zaidi ya 5. Unataka baby yupi akuite baby? Unataka mume upi akuite honey? Na kati ushajibebisha kwa wanaume wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sio mjinga. Tena Mungu ni Mungu wa haki. Ikiwa Mungu ni Mungu wa haki, tena Biblia inasema Mungu wetu anaona sirini. Manake kile unachokifanya sirini ndicho kinachokutengenezea mfumo wa maisha yanayoendelea nje. Unaiba kwa siri lakini matokeo ni nje. Unazini kwa siri lakini matokeo ni nje. Unaiba kwa siri, unasengenya kwa siri lakini matokeo yanaonekana nje. Na mara nyingi hata tukifika kwa wachungaji hatusemagi ukweli. Haleluya. Unasema tu baba, yani mi pale kazini nafanya kazi, huu ni mwaka wa 4. Hata ninachokifanya hakionekani. Bosi hata siku moja hajawahi kunisifia. Hata nikifanya kizuri vipi, sifa anapewa jirani yangu. Hausemi kama unaibaga change. Hiyo usemi. Mme wangu ananipiga kila siku, mme wangu ananifanya. Hausemi kama unaibaga hela, unatuma kwenu wajenge. Hiyo hausemi, unasema tu mume ananipiga. Halo? Halo? Uzai, alafu hausemi kama uliwahi kutembea na mume wa mtu na ukakimbia ukaacha tight. Hausemi, hiyo hausemi. Bwana Yesu asifiwe. Sema usaliti. Sema usaliti. Sema tena usaliti. Yaani usikae ukawaza labda ni kitu kikubwa, yamkini bosi ameniamini, ameniachia kampuni, mimi nikaondoka kazini, nikaenda nikafungua kampuni pembeni yake. Hata kuwepo tu pale kazini na unafanya kinyume na alichokiagiza, wewe ni msaliti hata kama uko katikati ya kundi. Halo? Mwingine unaweza kuwa hapa kanisani na unajifanya unampenda Mungu, unampenda Pastor Kalinga, unalipenda kanisa, unapenda hiki na kile, lakini narudia tena, uende unavunja watu watoke kanisani. Unawavunja watu moyo. Ukikaa hapa uko kama sisi, unavaa kama sisi, unatembea kama sisi, unafanya kama sisi, lakini kumbe kinyume chake uende unavunja wengine moyo. Mwambie jirani yako uko sawa? Una uhakika uko sawa? Una uhakika wewe ni mwaminifu? Bwana Yesu asifiwe. Msaliti hana alama hapa usoni. Msaliti ni yeyote anayeenda kinyume na utaratibu. Msaliti ni yeyote anayeenda kinyume na makubaliano. Ulijiwekea mkataba ndani yako, ninafungua ili genge, nitakuwa naenda gengeni saa 2 asubuhi, kisha unaenda saa 5. Wewe ni msaliti. Umeisaliti nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kila jambo na wakati wake. Unapoweka ahadi tu ndani yako, malaika wa baraka, malaika wa wateja, malaika wa kuvuta watu wakuja kwenye biashara yako walikuwa pamoja na wewe pale, kisha ukawasaliti. Halo, sema sio mimi. Sema sio mimi. Sema sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi kulinda uaminifu wako na Mungu. Jitahidi kulinda uaminifu wako na nafasi ambayo Mungu amekupatia. Jitahidi kulinda uaminifu na biashara ambayo Mungu amekupatia. Jitahidi kuwa mwaminifu na kulinda uaminifu wako na ndoa ambayo Mungu amekupa. Usiwe msaliti. Unatakiwa kufunga, funga. Unatakiwa kuomba, omba. Unatakiwa kutoa sadaka, toa. Unatakiwa kusimama na Mungu kwa wakati husika, kwa majira yote. Simama na Mungu, utaona baraka za Mungu. Na adui hata anapata nafasi ya kukufunga, maana wewe ni wa Mungu na utabaki kuwa wa Mungu. Haleluya.